Samia Suluhu oye! Oye! Mimi nitazungumza kwa kifupi kwa sababu kundi la kina mama kwa makusudi, hawa ni wakina mama wataalam, viongozi kwenye kata hii ya Kikatiti, eneo la Nashori, Chemchemu na Kikatiti yenyewe, na tulikuja hapa kwa ajili ya kutizama shule hii mpya ya msingi yenye madarasa ya awali mawili na madarasa mengine ya msingi 7 na vyoo vya walimu na vyoo vya wanafunzi wa kike na wa kiume. Kitu ambacho sijawahi kukiona sehemu nyingine ni ubora wa kazi iliyofanyika kwenye shule hii ya msingi ya Nashori. Yako mapungufu kidogo sana, lakini zaidi ya asilimia 95 ubora ni wa hali ya juu sana. Na siri niliyoigundua ni kwamba timu kubwa ya viongozi na wasimamizi ni wanawake. Nimeona shule imejengwa majengo yote matofali ni ya kulaza, lakini nimeona quality tiles, ukitizama kila kitu, mapaa yalivyopigwa, choo zile, sijawahi kuona ujenzi wa choo za shule ya msingi za kiwango hiko. Ndio maana nikaona kwamba ni vyema hawa kina mama waseme nini kinachowahamasisha, na inaonekana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio kichocheo chao kikubwa cha kwanza, kwamba anafanya kazi kubwa sana. Hawa kina mama wanawiwa nao kuwajibika wakishirikiana na wanaume walioko ndani ya eneo hili.
Ninaitwa Tasibora Molel, ni mwenyekiti wa mradi huu. Tumepokea shilingi milioni 348,500,000. Tumeweza kufanya kazi hii mnayoiona. Mama Samia, piga kazi mama, tuko nyuma yako, hakuna wa kukubabaisha. Sisi ni wamama wenzako, tumefurahi sana kwa jinsi unavyotuinua. Umetujengea shule nzuri kama jinsi unavyoiona, shule inapendeza, ni juhudi zako mama, na tutaendelea kukupa pongezi nyingi sana. Usibabaishwe na mtu yoyote, wapiga kelele usiwasikilize, ziba masikio mama. Mama Samia oye!
Oye.